Rahby Digital inazidi kuboreka. Tupo kwenye harakati za kuboresha akaunti yetu na kufanya kazi maoni yenu. Ushauri wenu ni muhimu sana kwetu na tunafanya kila jitihada kuhakikisha tunawaletea maudhui bora zaidi. Kama unahitaji kutuunga mkono katika safari hii, unaweza kuchangia kiasi chochote kile ili kusaidia kufanikisha malengo yetu. Changia sasa na uwe sehemu ya mabadiliko.
Bila shaka wewe uko vyema, unaendelea vizuri kabisa na shughuli zako, nami nakusalimia. Assalamu alaikum, amani iwe nawe. Peace be upon you. Kama ada, kama kawaida, ujio wangu ni wa mazungumzo, mazungumzo ambayo huwa tunazungumza mimi na wewe kila mara. Awali nitoe shukrani zangu za dhati kabisa baada ya jana kutoa tangazo fupi katika uboreshaji wa hii chaneli yetu na kuwaeleza jinsi gani mnaweza mkatuunga mkono kuboresha matangazo yetu kuwafikia. Kuna wadau tayari wamekwisha itikia hilo swala. Niwashukuru wale wote ambao mmeitikia hili swala la kutupa tafu au kutushika mkono tuweze kuboresha uwezo wetu na matangazo yetu kupitia channel hii. Asanteni. Lakini wale wengine bado tunawaomba mtushike mkono ili tuweze kuboresha hiki ambacho mmekuwa mkikipenda kuja kukisikiliza, ukitazama. Nadhani imefika fursa ya kuwasikiliza kina Rahby wengine ambao ni wengi zaidi, lakini tutafika hapo pale tutakuwa tumeboresha baadhi ya vitu vingi, na hazina kubwa ya vijana wenye uwezo mkubwa wa kuzungumza mambo mengi mazito sisi tunao kwenye akiba, lakini tunasubiri muda fulani ukifika tutawaleta kwenu na wenyewe mtawasikiliza kina Rahby wengine wenye uwezo mkubwa zaidi. Watakuja hapa, mtawasikiliza na mtakuwa mnapata vitu vingi vizuri. Okay, nimekuja kuzungumza na wewe baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Kwanza, jana niliwapa taarifa kuhusu kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa na vyombo vya habari vingi vya magharibi kuhusu mazungumzo yajayo ya nyuklia yatafanyika wapi, na vyombo vya magharibi na Marekani vilikuwa vimeripoti kuwa mazungumzo yalikuwa yamehamishwa kutoka Muscat kupelekwa Italia kule Rome. Sasa mjadala ulioendelea na taarifa iliyotolewa na Teherani jana, wamesema hakuna mabadiliko ya sehemu ambapo kikao kitafanyika cha tarehe 19 Jumamosi ijayo, ni pale pale Muscat. Kwa hiyo mazungumzo ya nyuklia ya Irani na Marekani yanaendelea kubaki Muscat, hayatotoka Muscat. Hii ndio taarifa ambayo imetolewa na Irani wenyewe. Acha ile taarifa ya awali ambayo ilitolewa na vyombo vya habari vingi vya magharibi kuwa mazungumzo yanakwenda Rome. Hapana, mazungumzo yanabaki Muscat. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia raundi ya pili ya mazungumzo ambayo itaendelea katika jiji la Muscat kule nchini Omani. Sasa raundi ya kwanza walituambia wamefanya vizuri. Tunasubiri raundi ya pili kwa sababu hata kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei amezungumza kwa mara ya kwanza kuelezea ule mkutano au kuelezea kile kikao kilichokaliwa kule Muscat, akasema kuwa tunayo hope kiasi, lakini hatuna matumaini makubwa wala hatuwezi kuondoa matumaini. Yani tumeliweka kati kwa kati hili swala. Kama litakuja litakuwa zuri, lisipokuja it's okay kwetu. Yani hatutaki kuweka matumaini makubwa yaliyopitiliza, lakini hatushushi pia uwezo wa kufikiria kuhusu hilo. Ndio Khamenei amezungumza hilo kwa mara ya kwanza akitoa comment na akisisitiza kuwa mjadala wowote nje ya nuclear hautokuwepo. Kuhusu jeshi, kuhusu nini, amesema hautokuwepo. Yeye amesisitiza kwenye hilo swala. Kuna jambo moja ambalo lilikuja kwenye hili swala baada ya kuonekana awamu ya kwanza imekwenda vile Irani walitaka, na kumekuwa na maoni tofauti. Kumekuwa na unajua ukilitazama hili swala, mfano Trump ni kama vile hana ujuzi nalo kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu ukitazama mwaka 2018 Trump anaenda kuitoa Marekani kwenye haya makubaliano, ni kama alisukumwa na Netanyahu, toa toa. Hata mara hii anazungumza ni kama vile bado hana ujuzi nalo wa kiwango cha kuwa Irani akiwa na nyuklia itakuwaje na nini, yani kama vile bado anasukumwa, hebu nenda kafanya hivi kafanya hivi. Sasa kumekuwa na rai kutoka kwa upande wa pili wa Israeli ukiitaka Marekani sasa kwa sababu kulikuwa kuna ile shinikizo la kufanya tuifanye kuwa Libya 2003 kuwa iwe zero, lakini sasa hili linaonekana kama vile limepingwa na Teherani, yani kuwa haliwezekani. Sasa kuna kitu ambacho kinapenyezwa kupitia hii kuwa ima Irani akubaliane kuwa hivi sasa usitishaji wa urani yake, lakini ile urani ambayo Irani anatajwa tayari amekwisha ikusanya, unajua amekusanya kwa kiwango cha hali ya juu sana mpaka sasa, urutubishaji wake uko juu 278.3, kiwango cha juu kabisa cha urani. Kuwa sasa Israeli anamsukuma Marekani amwambie Irani kuwa Ni lazima Irani akubali ikiwa anataka mpango wake wa nyuklia, kwa sababu Israel ilikuwa ombi kuwa mpango mzima ufutwe na vinu vyote vifungwe, kitu ambacho Urusi pia alikataa, akasema hakuna. Sasa wanachotaka kuwa ile hazina ya urani iliyohifadhiwa ni lazima ihamishwe kupelekwa nchi ya tatu, yani isibaki ndani ya ardhi ya Irani, ili tuwe na uhakika kuwa Irani haendelei na programu yake ya nyuklia. Hilo limekuwa ombi ambalo la Israel kumsukuma Marekani lipitishe hili. Irani wanasema kitu hicho hakitotokea, hatutohamisha urani yetu kupeleka sehemu yote, kwa sababu wao walisema kuwa ni bora hii urani, kwa sababu Irani hana imani na nchi yote, kuwa hii urani ambayo tayari kwa imerutubishwa ichukuliwe ipelekwe Urusi. Msemaji wa Kremlin jana alikuwa anaongea na vyombo vya habari. Moja swali aliulizwa ni hili kuwa Urusi iko tayari kuchukua urani ya Iran ambayo inatakiwa ihame kwa mujibu wa Marekani na Israel, kuwa itoke ije upande. Walichosema wakasema no comment, hatutaki kuzungumza lolote kuhusu hii, maanake kuwa hakuna mjadala kwenye hilo. Sasa hili limekuwa ni wazo ambalo kuwa linaombwa kuwa labda ile urani ambayo imerutubishwa ihamishwe ipelekwe upande wa pili. Lakini kuna mjadala mmoja nilikuwa nikiusikiliza jana kwa makini sana, juzi nilikuwa nausikiliza kwa makini kwenye channel moja ya Israel, Channel 12. Kuna mjadala ulikuwa unaendelea na wakawa wanahisi wanasema kuwa hivi ni kuwa Irani ikiwa na nyuklia inaweza ikawa tishio kwetu, au Irani inachokifanya hivi sasa ni tishio zaidi kwetu kuliko kile. Wakawa wanabishana wao kwa wao, wanasema huenda tuna target sehemu ambayo sio halisi. Yani ule mjadala ulikuwa ukihusu kuwa yani wao wanapopalenga huenda sio sehemu halisi, kwa sababu mmoja wa wachangiaji anasema Irani hata akiwa na nyuklia hawezi kuitumia kwa Israeli, kwa sababu ndani ya Israeli ya sasa kuna 20% ya raia wanaoishi hapa ni wana asili ya Palestina. Halafu anasema utaipiga wapi Israeli ili Palestina inusurike, kwa sababu Irani yuko back, yani kuwa yeye ni mlinzi wa mtetezi wa kitu kinaitwa Palestina. Sasa kama Irani anaweza kutumia nyuklia kwa Israeli, maanake kuwa haitowapata Wayahudi au Waisraeli pekee, itaenda kuwapiga hadi wale anawatetea. Yani mfano wa hapa alichokuwa anakizungumza ni kama kile ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa kuwa Urusi nyuklia Ukraine hawezi kuitumia. Hawezi kuitumia kwa Ukraine kwa sababu nje ya kuwa itamdhuru na yeye, lakini atawadhuru watu ambao yeye pia anataka kuwalinda. Hawezi kuitumia nyuklia kwa sababu nyuklia, athari ya silaha ya nyuklia sio athari yake ni kama vile mlipuko. Unajua mlipuko ni ule mlipuko ambao utalipuka sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Mfano ukichukua mwaka 2020 wakati wa mlipuko wa ile mlipuko uliotokea kwenye bandari ya Beirut, mnakumbuka, ukaua watu wengi sana. Ule mlipuko ulivyolipuka kule Lebanoni ulikwenda umbali wa karibu kilomita 250, kwa sababu mpaka Cyprus ulisikika na sehemu zingine za mbali zaidi. Ule ni mlipuko wa kusikia. Kwa hiyo athari yake inaweza kwenda kwa mlipuko. Nyuklia tofauti kwa sababu yenyewe ni silaha ya kibiology, yani ni silaha ambayo inakwenda kwa mujibu kwa hewa, yani inakwenda kwa hewa na eneo ambayo kwa hiyo inaweza ikaenda eneo la mbali zaidi. Mfano jikumbushe mwaka 86. Mwaka 86 kinu cha nyuklia cha Ukraine cha Chernobyl kililipuka, kilivuja sehemu fulani. Athari yake ilikwenda nchi za mbali sana za Ulaya, ni mbali maelfu, yani kilomita nyingi zaidi ilikwenda, na athari yake iliathiri watu wengi wa eneo. So kama Irani anaweza kutumia nyuklia kwa Israel, maana yake athari yake kuwa haitoacha Wapalestina wote kuwa watakuwa wameingia kwenye athari. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa ni kweli kuwa huyu anachokiwaza kuwa Irani akiwa na nyuklia ni kwa ajili ya usalama wake tu, kujilinda kwa mataifa mengine ya mbali, lakini sio kwamba anataka kuitumia kwa hapa, kwa sababu hapa hawezi kuitumia, atawaumiza hadi wale anawalinda. Ugumu wake uko hapo. Lakini yeye alikuwa anaangazia, anasema kuwa tumeona fundisho la mashambulizi mawili ya Irani ndani ya ardhi ya Israeli. Mfumo wa makombora wa Irani ndio hatari zaidi kwa hivi sasa ulimwenguni kuliko hiyo nyuklia ambayo mnaitaka, kwa sababu Irani ameadvance sehemu mbili kwa kila kipindi kwa kiwango cha hali ya juu kabisa: makombora ya masafa marefu, uwezo wa kutumia droni zake, droni ambazo zina Irani Shahid pamoja na Bayraktar, droni za Uturuki zinatajwa kuwa ndio droni ambazo zinafanya vizuri kabisa hivi sasa duniani, yani zenye uwezo hali. Na hili Trump alilithibitisha kuwa tunafahamu nyinyi ni wajuzi sana wa kutengeneza droni ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa, mna uwezo wa kutengeneza makombora vizuri kabisa, lakini hatutaki muwe na nyuklia. Sasa ukiangalia tishio kuwa Irani anazidi kwenda sasa hivi yuko ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, yani makombora yale ya kuvuka bara. Leo hii Irani ana makombora ya kupiga nchi yoyote Ulaya hapo alipo. Nchi yoyote Ulaya anaifikia makombora yake anafika. So mjadala ulikuwa ni kuwa jamani, anachotakiwa kudhibitiwa Irani sio nyuklia ambayo hawezi kuitumia kwetu hivi sasa, ni makombora ya masafa marefu ambayo ameadvance kweli kweli. Yani yuko vizuri kwenye makombora na yuko vizuri kwenye drone. Drone za Irani ndio zilizobadilisha mchezo mzima wa vita ya Urusi na Ukraine, kwa sababu Urusi alichukua drone na akachukua makombora ya Irani ambayo amekuwa akiyatumia kwenye vita. Kwa hiyo unaona kuwa huu mjadala ulikuwa ukiendelea ni mjadala ambao ni wa kweli, lakini kwa sababu macho hayajatazama hapo wanaona kama vile sio tishio sana, lakini kiuhalisia nakubaliana nao kuwa tishio kubwa hivi sasa sio nyuklia ya Irani. Tishio kubwa zaidi hivi sasa ni uwezo wa Irani wa kutengeneza makombora ya masafa marefu yanayopiga kwa uhakika, lakini teknolojia kubwa aliyoipeleka kwenye droni zake ambazo zinaweza kupenya popote, kwa sababu kumbuka before May, Aprili May, ilikuwa ni Aprili au May, ilikuwa ni Mei mosi mwaka jana, wakati shambulizi la kwanza la Irani linakwenda kwenye ardhi ya Israeli baada ya Israeli kushambulia ubalozi wa Irani kule Damascus, Syria. Irani ilimwambia Israeli, nitakuwekea droni zangu anga nzima ya kwako, nitaijaza droni. Israeli ilimwambia hakuna anga yenye uwezo wa kuvuka kwenye mpaka wangu kuingia kabla sijaishusha. Lakini majibu tuliyaona, tulichokiona kwa macho tulikiona ni droni zilijaa anga nzima ya Israeli, alijaza droni anga nzima. Na hapo Irani akasema kuwa nilileta droni za kawaida, lakini ningeamua kuleta suicide drone madhara yangekuwa makubwa, kwa sababu suicide drone ikifika ukiilipua imeleta madhara, ukiiacha imeleta madhara, yani vyovyote kisha ingia kwenye anga yako italeta madhara. Kwa hiyo hiki ilikuwa ni kipimo kingine cha kuonyesha kuwa huu ni uwezo wa hali ya juu sana ambao wako nao. So mazungumzo yamebadilishwa, yatabaki Muscat na hayatovuka kwenda Rome. Asanteni. Endeleeni kusubscribe na tuendelee kupata baadhi ya taarifa ambazo tumekuwa nazo hapa. Asanteni.